Ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kwamba wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana hapo, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi. Watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalamu tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia buu. Maana ushafumua fuvu hapo. Chapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Ile nyundo ukiliona lile jua lina kazi lile. Jana kama mliona, msifikiri masiara liko pale. Ile nyundo lina kazi lile. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli, ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani. Hiyo ndiyo slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani humo. Sasa kama kuna mtu alikuwa news hazijakaa sawa, aikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia mimi hata mzee wangu nimwambia pia mzee Kamwe, umelia hapa umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kaambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele una upara. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, make nywele hana na upara wake ule. Kwa ule mnyundo wa Yanga ukimfikia, na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga mna kipara. Nyundo mnalo hili. Jitafuteni, mnajijua huko. Ukijua wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ti. Ndio tunavyokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga.
Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie tu baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Itakwenda kuonekana pale jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Mtaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Yasinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale. Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Baka pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Unatafuta shida ndugu, unatafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama ukutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12, wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo hii itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Bana, kule sio kuzuri kule. Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa bana nitumie fursa hii kuwaomba wana Yanga jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa.